Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Ethiopia yaonyesha njia ya kuhifadhi wakimbizi kwa staha na utu. Mkimbizi kutoka Afghanistan achanua kwenye ubunifu wa mitindo huko nchini Indonesia. Na neno la wiki hii leo ni methali tunachambua, akaaye karibu na moto huandaliwa mwanzo. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika taarifa hii ya habari kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN kutoka hapa Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Ijumaa ya Januari 18 mwaka 2019. Karibu na tuanze basi habari zetu. Tunaanzia huko barani Afrika. Ethiopia imeingia katika historia kufuatia kitendo chake cha kupitisha sheria mpya inayoruhusu wakimbizi kufanya kazi na pia kupata huduma muhimu za kijamii, hatua ambayo imepongezwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Taarifa zaidi na Grace Kaneiya.
Taarifa ya UNHCR iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, imesema sheria hiyo mpya iliyopitishwa na bunge la Ethiopia jana tarehe 17 mwezi huu wa Januari imefanya nchi hiyo kuwa na sheria endelevu zaidi barani Afrika kuhusu wakimbizi. Mathalan, sheria hiyo inawezesha wakimbizi kupata vyeti vya kuzaliwa na ndoa pamoja na huduma za kitaifa za fedha kama vile benki na pia kupata elimu na leseni ya udereva. Kamishna mkuu wa wakimbizi duniani Filippo Grandi amenukuliwa akisema kupitishwa kwa sheria hii ya kihistoria ni hatua muhimu ya Ethiopia katika historia yake ya siku nyingi ya kukaribisha wakimbizi kwa miongo kadhaa sasa. Amesema kwa kuruhusu wakimbizi kutangamana na jamii, Ethiopia inakuwa inatekeleza wajibu wake wa kimataifa kwa wakimbizi na pia kuonyesha mataifa mengine muundo bora zaidi wa kuhifadhi wakimbizi. Hatua ya Ethiopia kubadili sheria yake kuhusu wakimbizi inakuja siku chache baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha tarehe 17 mwezi uliopita wa Disemba mkataba wa kimataifa wa wakimbizi. Ethiopia hivi sasa inahifadhi zaidi ya wakimbizi 900,000, idadi kubwa wakitoka Sudan Kusini, Somalia, Sudan na Eritrea na idadi kidogo kutoka Yemen na Syria.
Majengo na shughuli za ujenzi huchangia asilimia 39 ya hewa chafuzi duniani, hewa ya ukaa, amesema Mario Otto, mkuu wa kitengo cha miji kwenye shirika la Umoja Mataifa la mazingira UNEP. Taarifa kamili na Ramadhan Kibuga.
Akizungumza katika mahojiano maalum na idhaa ya Umoja wa Mataifa, Bi Otto amesema kiwango hicho kinachojumuisha hewa chafuzi zitokanazo kwenye majengo, mathalan kupitia hewa itolewayo nje na viyoyozi pamoja na mali ghafi zitumikazo kujenga majengo hayo, akisema kuwa majengo yaliyojengwa kwa saruji ya vyuma huchangia asilimia 11 ya uchafuzi wa mazingira.
The cement industry is set to about 5% of global man-made CO2, making a huge contribution of global man-made CO2, making a huge contribution to climate change as one sector alone.
Viwanda vya saruji vinatarajiwa kuzalisha hewa chafuzi ya ukaa asilimia 5, ambayo itachochea kwa kiasi kikubwa katika mabadiliko ya tabia nchi kama sekta moja. Sekta hiyo kwa kugundua changamoto hiyo inajizatiti kupunguza uchafuzi, lakini hiyo bado haitoshi.
The industry has recognized the challenge and is actively reducing emissions, but it's not enough.
Bi Otto amesema mbadala wa ujenzi ambao unajali mazingira ni ule unaotumia mbao ambazo amesema.
A ton of cement emits nearly a ton of carbon in its making, and a ton of timber will, through the tree, nearly a ton of carbon in its making, and a ton of timber will, through the trees from which it's made, remove up to 2 tons of carbon from the atmosphere.
Tani moja ya saruji inatoa tani moja ya hewa ya ukaa wakati ikitengenezwa. Na tani moja ya mbao kupitia miti ambako inatolewa inasaidia kuondoa tani 2 za hewa ya ukaa kutoka kwa mazingira.
Ameongeza kuwa ni muhimu kuwa na usimamizi endelevu wa misitu kwa kuhakikisha kuwa kila mti unaokatwa mwingine unapandwa ili kuzingatia ulinzi na uhifadhi wa mazingira katika nyanja tofauti.
Na punde basi ni neno la wiki. Aida Mutenyo kutoka Uganda anachambua methali. Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele, lakini kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa hizi na nyingine kwa kina zaidi, bila kusahau video na makala na mahojiano. Tunasonga mbele.
Mradi wa Benang wa mavazi ya mitindo nchini Indonesia unawapatia fursa adimu wakimbizi ambao si tu wanasaka fursa kuweza kusonga mbele, lakini pia wanaweza kutumia fedha hizo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi na kimaendeleo. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Soeria alianzisha mradi huu wa Benang baada ya kukutana na shirika la kuhudumia wakimbizi la UNHCR na akasikia changamoto zilizokuwa zinawakumba wakimbizi walioko mijini.
Benang is a sewing thread, so we complement together, the society and the refugees together, the society and the refugees together.
Benang ni uzi wa kushonea, kwa hivyo tunaweza kuziunganisha pande hizi mbili kwa pamoja, yaani jamii na wakimbizi. Kwa hivyo watakuwa kitu kimoja, kwa kuwa pamoja wanaweza kutengeneza kitu kikubwa.
So it will become unity. So we by being together, we can create something big.
Ahmad Musawir Faiz mwenye umri wa miaka 21 alikimbia nchi yake ya Afghanistan mwaka wa 2015 wakati Taliban walipoishambulia nyumba yake. Alifika Indonesia akiwa peke yake na mara zote amekuwa anavutiwa sana na mitindo.
Now I feel like I can improve my skill, so I can make it my skill become big.
Sasa ninafikiri ninaweza kukuza maarifa yangu na kufanya kuwa makubwa.
This project is for me like the key of my dreams.
Mradi huu kwangu ni kama ufunguo wa ndoto zangu. Walinipa ufunguo ili niweze kufungua mlango na ndoto zangu zitimie.
The key to the so I can open the door and my dreams come true.
Mradi huu ulianza mwezi Septemba mwaka jana wa 2018 na unawafundisha wakimbizi watano wasichana na mmoja wa kiume kuhusu tasnia ya mitindo, na baadhi ya kazi zao tayari zimeonyeshwa katika maonyesho makubwa mjini Paris, Ufaransa. Soeria ana matumaini ya kuupanua mradi huu na anawahamasisha watu wengine wenye miradi ya tofauti kuwapa wakimbizi fursa kama hizi za mafunzo.
Na sasa basi ni neno la wiki, ambapo Aida Mutenyo, mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu vya Afrika Mashariki, anatufafanulia methali isemayo akaaye karibu na moto huandaliwa mwanzo.
Akaaye karibu na moto huandaliwa mwanzo. Kijuujuu tunapoangalia katika labda utamaduni zetu ambazo tuko na jiko ambayo tunaweka meko ya kawaida, kuni za kawaida, naangalia mazingira ambayo watoto walikuwa wakisaidia wazazi wao jikoni, labda wakati wa kuchoma choma mahindi, kuchoma choma mihogo, najikuta kwamba wakati unachoma hivi kidogo nakula, wakati unachoma hivi kidogo nakula. Lakini la muhimu hapa si ati kwa sababu utapewa kila kitu, ila ukiketi karibu na wale watu ambao wako na mawaidha mazuri, unayapokea kwa haraka na yanakusaidia kuliko kile ukiwa mbali, ujumbe ukiwa mbali ule wa muhimu ukitaka kusaidia huenda usikusaidie.
Na uchambuzi huo wa methali ndio unatamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena basi wiki ijayo kwa habari zingine, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine wakati wowote, lakini vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi na kutakia mwisho mwema wa wiki.